Ukijaribu kuzungumzia miongoni mwa nyimbo ambazo zilizowahi kufanya vizuri sana katika historia ya game ya Bongo Flava, basi mojawapo lazima utataja nyimbo ya Mwana FA inaitwa Alikufa kwa Ngoma. Kwa nini nimekutajia Alikufa kwa Ngoma? Katika line za Alikufa kwa Ngoma, ukizisikiliza miongoni mwa line, kuna line moja ambayo inasema kwamba mtazamo wake na Mama Terry daima ulifanana. Nakumbuka Mama Terry, kwa nini alimtaja Mama Terry? Na imekuwa ni siku nzuri sana katika Mchezakwao, tumepata bahati ya kukubless, kukubariki, kumpata huyu mama kuweza kuzungumza naye vingi sana. I hope maswali yalikuwa ni mengi sana. Mama Terry yuko wapi? Mama Terry nini ambacho anakifanya? Nikasema pana, kama umenituma mimi nitamtafuta, na mbele ya kamera ya Mchezakwao hakika nitamleta Mama Terry. Sasa leo tunaye katika Mchezakwao. Karibu sana popote ulipo, naitwa Edo Fabian. Shondo kwanza inaanza, mkaribisha na mbali aje join na sisi, alafu tumalizie kipindi sana. Stay and enjoy.
Vile akatwasa kuhusu kuhusiana, akatuonya kutoaminiana, mtazamo wake na Mama Terry daima ulifanana.
Mama Terry, karibu sana mama katika Mchezakwao.
Nashukuru sana Edi.
Naweza kusema kwamba ni baraka kwa upande wangu kwa sababu zaidi ya miaka 15 iliyopita maybe mimi nimeanza kukusikia, na mimi naanza kukusikia ilikuwa niko shule, yani nasoma, unakuja nzizo unafungulia redio unamsikia Mama Terry, Mama Terry, Mama Terry, Mama Terry. Leo hii nimepata nafasi nafanya kazi na wewe, na mimi ni bahati sana. Nasema pia asante sana kwa Mungu. Sasa karibu sana katika Mchezakwao. Tunasema mwanzo tulikuwa tunakusikia Mama Terry. Mama Terry alikuwa anazungumzia sana mahusiano. Mama Terry alikuwa anazungumzia sana ukimwi. Ukimwi bado upo, mahusiano bado yapo, lakini Mama Terry hatusikii tena kauli yake. Hii inakuwaje hapa kati yako?
Lakini ukimwi umepungua. Sasa hivi si tishio tena kama ulivyokuwa zamani. Maana zamani ilikuwa mtu akiambiwa tu kwamba ana virusi, hajapata hata ule ukimwi kikamilifu, ana virusi vya ukimwi, basi alikuwa anaweza kufa kwa hofu. Ilikuwa ni passport ya kifo. Lakini sasa hivi tuna ARVs, watu wanarefusha maisha. Halafu vile vile hata kwa takwimu inaonyesha kwamba mikoa mingi ugonjwa wa ukimwi umepungua. Watu wamejitambua kwa kweli, pamoja na kwamba hapa na pale pana maambukizi.
Unaamini darasa lako au elimu yako Mama Terry haihitajiki tena kwa sasa? Licha ya kutuambia kwamba umepungua.
Si lazima kwamba ya kwangu tu, elimu inahitajika maisha yote ya mwanadamu. Iwe ni Mama Terry mimi, iwe ni wengine, elimu inahitajika.
Yes.
Ehe, lakini sasa mimi kwa miaka 7 nilizungumzia mambo ambayo yanahusu jamii. Ehe, alafu ghafla mwaka wa 2006 ilinibidi niondoke nchini. Nilikwenda nchini Nigeria, nilipata msiba, nilifiwa na mume wangu. Lakini nikiwa kule kwa miaka 4 nikapata kazi kwenye televisheni ya Nigeria. Nilikuwa nafanya vipindi vya ukimwi vile vile na mahusiano.
Ndio.
Sasa nikarudi nikawa nafanya vipindi vya kujitegemea.
Inawezekana leo ndio kwa mara ya kwanza, licha safari yako ndefu, licha ya mengi uliyofanya, inawezekana leo kuna mtu ndio kwa mara ya kwanza anakuona kupitia hii Mchezakwao, mimi na Mama Terry tunazungumza. Mimi ningetaka labda pia tupate faida ya yule kuweza kumzungumzia Mama Terry in deep zaidi kutoka pale katika starting point yake alipoanza mpaka leo tuko na Mama Terry huyu ambaye sisi tunamuona.
Nitaanzia wapi sasa? Mimi ni mtu wa jamii, huwa natoa nasaha hasa kwa vijana, lakini pia kwa wazazi, maanake hawa vijana wametoka kwetu.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo kuwaasa kwa mienendo waliokuwa nayo sasa, kwa sababu wengine hawana malezi bora, wazazi tumejisahau kiasi fulani, watoto wamekuwa wanajiokotea kama kuku wa kienyeji, wanatafuta, unajua kuna kule kutafuta kwamba pengine kuishi maisha bora nifanye nini, pengine kwenye mahusiano, mimi ni kijana nimekuwa nataka kuwa na girlfriend, nataka wenyewe vijana wetu wanasema nataka kuwa na demu. Sasa demu wangu nimpate vipi na niishi naye vipi? Mabinti nao wanasema sana mimi nataka kudanga, sasa nadanga vipi na nani? Ehe, vitu kama hivyo. Sasa unakuta kwamba pana ombwe, manake hawana muongozo.
Kudanga, kutafuta demu na hizi zote negative perception kwa vijana wa sasa, haya ni matokeo ya nini?
Haya ni matokeo ya malezi tu. Unakuta kwamba vijana wanaigana, kunakuwa kufuata rika, kwamba nisipofanya hivi nitaonekana mshamba, nitaonekana mimi sio wa town, si wa mjini. Kwa hiyo anajiona hatoshi, lakini kutokana na mafunzo, kwa sababu pia unaweza ukaonekana wa mjini ukawa unafanya hayo, lakini kwa staha fulani.
Sasa kuna wengine wanago an extra mile, wanakwenda wanapotoka, wanakwenda nje ya mstari. Sasa ile mimi nadhani kwa kiasi kikubwa ni makosa ya sisi wazazi kuwapa watoto mipaka, lakini misingi bora. Na naposema wazazi, simaanishi tu wale waliomzaa yule kijana, kwa sababu mzazi anapomzaa mtoto, mtoto yule anakuwa ni mzigo wake wa kichwa, si mjomba wa mashangazi, hao washangazi, wajomba, wa mama wadogo, sijui dada, kaka, ule ni mzigo wa bega. Lakini wa kichwa ni kwamba anayehusika pase 100% ni mzazi aliyemzaa yule mtoto. Halafu mtoto yule anakabidhiwa kwa viongozi wa dini, dini yoyote pale. Utakuta watoto wanakwenda madrasa, utakuta watoto wanakwenda Sunday school, kutokana na imani zao. Viongozi wa dini wanaanza kuwapa hofu ya Mwenyezi Mungu. Umeona kwamba kuna authority zaidi, kuna mamlaka zaidi ya hapa duniani, ziko amri. Mwenyezi Mungu naye ana amri na sheria zake. Baada ya pale wanakwenda skuli, anapokea mwalimu, na skuli zenyewe mpaka jina limeitwa shule ya msingi. Shule ya msingi sio msingi tu, msingi wa nini?
Lakini Mama Terry,
Msingi wa kumkuza ule kijana kwenye misingi. Sasa nini kinachokosekana pale? Huenda hawa ambako watoto wanapita kwenye mikono yao hawawajibiki vya kutosha, labda hawatimizi, labda kwa sababu we hujawahi kusikia kwamba mwanafunzi wa darasa la sita akawa kapata ujauzito, na wakati mwingine ujauzito ule ni wa mwalimu yule aliyepewa amlinde ule mtoto, yule yule ndiye anayemuumiza mtoto yule. Hasa pana elimu ya msingi hapo. Msingi ni kupeana mimba. Mimi kipindi nilichokuwa nakuwa, mtoto pia alikuwa ni mtoto wa jamii. Ilikuwa inawezekana kabisa nikakutwa kwenye maeneo nacheza na mtu hata nisiyemfahamu, lakini kipindi kile pia majirani tulikuwa tunajuana. Anashika kabisa fimbo, anasema nikitema mate asikauke, huo ushafika kwenu, na mtoto unakimbia, na unaweza ukachapwa kifimbo cheza, kinachezeshwa kifimbo pale tena miguuni, unakimbia.
unaweza kumchapa. Sasa hivi ukichapa mtoto wa mtu ugomvi.
Sasa hivi haiwezekani. Kwanza mtoto mwenyewe atakutukana kabla ya baba na mama waje ingilia, mtoto mwenyewe atakutusi vya kutosha sana.
Sasa Mama Terry, tunapokuwa tunazungumza yoyote, ina maana tayari tushaanguka. Yaani hilo ni anguko ambalo lipo. Sasa je, kama anguko tushaanguka, namna gani tunaweza kuinuka tukajifuta vumbi tukasimama tukaanza upya na safari ikawa bora zaidi sasa kama kule ambapo nyinyi mlipotoka, tofauti na hapa ambapo sisi tulipopita?
Kuanza upya sasa ni watoto wenu, yaani niseme wajukuu zangu, ni watoto wenu ndio wataanza upya.
Sawa, sisi wazazi tunafurahi pati gani?
Lakini kizazi chenu sasa, kizazi chenu huo mwanguko sijui kama pana kusimama na kujikung'uta vumbi. Maanake kwanza kizazi chenu wanaamini ama mnaamini kwamba mnajua kila kitu.
Na tunajua kweli.
Hilo ndio la kwanza. Yale mnaofikiri mnayajua, hayo ndio yanayowapotosha.
Okay.
Unaona? Sasa kama mtarudisha hiyo hali kwa watoto wenu, yani iwe tofauti na makuzi yenu, hapo tutawini. Lakini kama na watoto wenu mtawapotosha kama mlivyopotoka nyie, basi hali itaendelea hivyo hivyo.
Ni combination moja tamu sana kati yangu Edo Fabian pamoja na Mama Terry, na kubwa tunalolifanya ni kuhakikisha kwamba tunazungumza na mzazi popote ulipo wakati hapa, lakini pia tunazungumza na kijana popote ulipo kuhakikisha kwamba kama kijana namna gani tunaweza tukakujenga ukakuwa katika maadili salama, lakini pia mzazi namna gani unaweza kumkuza mwanao ili akija kukua naye akue katika maadili mazuri, kwa sababu tunaamini kijana bora wa kesho ni yule ambaye anatengenezwa vizuri leo. Kama leo utakosea katika matengenezo, amini kwamba utalea bovu na utalea kijana mzuri. Lakini pia kuangalia namna gani mahusiano yako yanaweza kuwa stable zaidi katika kuweza kuyastawisha. Kuna siku nilikuwa naongea na Sadaka akaniambia sasa hivi wanandoa au wapenzi wanaishi kama wapinzani, yani Simba na Yanga, hawaishi tena kama wapenzi, mmoja mwenye kumheshimu mwenzake na mwenzake mwenye kutimiza haki za mwenzake. Kwenye mahusiano huku kuna kidudu mtu gani pia kaingia Mama Terry?
Hakuna kidudu mtu yeyote, ni vile watu wanavyochukua mahusiano yao. Sasa unakuta kijana anapata huyo demu, anaanza kumfukuzia, hajakuwa wake kwanza, kamwona msichana tu kwanza, anajiamini kwamba pesa yangu itampata yule binti.
Pesa ndio kila kitu.
Ehe, anajiamini hivyo.
Kwa hiyo anapokwenda kumapproach yule binti anajiamini kwamba atampata kwa ile lugha na pombe atakayoweza kununua. Maanake sasa hivi makutano ni baa, wengi makutano yao ni baa ama kwenye events fulani fulani.
Kuna Facebook, kuna Instagram pia.
Instagram, Facebook baba vipo, lakini pale ni pakupata jina, pale ni pakupata jina labda na contact. Sasa mimi nasema ile physically, sasa wamekutana uso kwa uso. Ile pale ni ehe, ile pale ni ya kupata jina na contact.
Missing point.
Lakini baada ya hapo si wanakutana.
Ndio.
Wanapokutana yule kijana anakuwa hana simile. Yeye akimwona yule mwanamke hamwangalii kama mwanadamu, mwanadamu aliyekamilika kwenye uwanadamu, mwanamke aliyekamilika kuja kuwa mama bora. Yeye anamwangalia kama sexual object, anamwangalia kama aina fulani ya burudani. Kwa hiyo wiki ile ile moja atakwenda kulala naye.
Huoni kwamba labda kutokana na mwanamke mwenyewe vile ambavyo anahitaji? Kwa sababu sasa hivi kama mwanaume utamwingia mtoto wa kike pasipo kutumia pesa, sio wote, ila asilimia kubwa ni vigumu sana kufanikiwa kumpata huyo mwanamke kama haijatumika kitu kinaitwa pesa.
Mhm. Mm.
Na obviously nikishatumia pesa it means kwamba nakununua sasa.
Mhm. Mm. Mhm.
Natumia pesa yangu, nikipata nachokihitaji kutokana na pesa yangu, nishakidhi mahitaji yangu, basi.
Mhm. Mm. Mm. Sasa heri iwe hiyo basi, kwamba nimekuona, nimekununua kwa pesa yangu, nimekwenda na wewe, kwa hiyo sikuhitaji tena. Lakini kuna ile sasa, yule unamfanya anakuwa ni mke wako ambaye uliamini unamnunua, na yeye akijua wazi kafuata ile pesa. Sasa pana mahusiano ya namna gani hapo, eh?
Okay.
Huoni hapo ndipo wanavyoharibu? Patakuwa na heshima gani? Wewe mi nimekuona siku ya kwanza ya pili tu nimeenda kulala na wewe, yaani kila mtakavyokuwa mnakuaruzana naye, hiyo utaikumbuka. Kwa hiyo hutataka kumwamini, unaona kwamba yeyote akija na pesa atamchukua.
Labda kwa kizazi chenu nyinyi.
Sasa afadhali usimuoe binti wa namna hiyo, kwa sababu kuna binti ambaye utamchukua ni girlfriend wako ama ni demu wako. Sisemi kwamba ndio uende ukamchezee. Sasa hivi mna michezo ya kuchezeana, sisi hatukuwa hivyo, lakini kuna yule ambao unaona huu ni wife material. Sasa kama wewe umemuingia kwa njia ya pesa, utamuonaje kwamba ni wife material?
Nyinyi mlikuwa mnaaminishana vipi kwamba huyu ni mtu sahihi kwangu? Unajua sasa hivi tatizo linakuja vipi mama?
Mhm.
Kila mtu anakuwa hana imani na mwenzake.
Mhm.
Yaani mwanamke aamini kwamba yule mwanaume anaweza kuwa sahihi kwangu, na yule mwanaume aamini kwamba mwanamke anakuwa sahihi.
Mhm.
Yaani tunashindwa kuamini. Nyinyi mlikuwa mnaaminiana vipi yani?
Sasa kabla sisi tulikuwa tunaaminiana vipi? Hamwaminiani kwa sababu wote mapaka shume.
Bwana
Mwanamke paka shume, mwanamme paka shume, mtaaminiana vipi? Hamwezi mkaaminiana. Yeye hawezi kukuamini, wewe huwezi kumwamini, kutokana na hali ilivyokuwa sasa hivi hakuna kuaminiana. Na ndio maana mwanamme anaona bila pochi nene mimi sina lolote pale.
pochi nene, pochi nene.
Ehe, ehe. Unaona bwana? Na yule mwanamke naye anaona kwamba huyu mwanamme pengine anataka kunichezea tu, basi na mimi lazima nimle, aspendi sana kwangu, na vile vile na marafiki zangu pia niwalete juu ili twende sawa.
Ili twende sawa.
Kwa hiyo huu uaminifu unatokana na kwamba hamwaminiani wote, mnakuwa kwamba mnajua kwamba huyu hapa kapotoka, mimi nimepotoka. Hasa sisi haikuwa hivyo, kwa sababu kipindi nakuwa mimi tulikuwa na jambo la kwanza, kitu kimoja kinaitwa heshima. Na kijana ukama unamheshimu mama yako kwa dhati kabisa, mamako aliyekuzaa unamheshimu, mwanamke yote yule duniani utamheshimu, awe msichana mpaka awe kikongwe. Kuna ile heshima kwamba huyu ni mama, huyu ni mama.
Utampa heshima yake.
Ndio maana mimi watu wengi huwa ninapoongea nao nawapa mfano wa Nigeria. Tusiangalie tu sinema. Mimi nimeolewa kule miaka 30, nafahamu kama watafanya upakashume basi ni nje, wakiwa nje ya Nigeria. Lakini pale Nigeria penyewe huwezi hata ukampiga mke wako mbele za watu, wanaume wenzio watakupiga.
Nini unakipenda katika kizazi hiki chetu? Na nini ukipenda?
Mimi nipende nini? Napenda tu kwamba kuna binadamu nawaona, kuna wavulana, kuna wasichana, lakini zaidi ya hapo nipende nini? Tabia mbovu.
Kweli mama, hakuna hata kizuri hata kimoja jamani.
Misimamo yes sana kabisa. Kipi kizuri?
Vijana tuna kizuri chochote.
Watu wanajifanya machinoo, kila kitu wanajua, wabovu hata kiafya, afya ya mwili mbovu, afya ya akili mbovu, afya ya hisia ndio usiseme mbovu zaidi kabisa, kwa wasichana na wavulana wachache sana wa kuhesabu kwenye hesabu za kidole.
Do. Oh. Oh.
Ndio maana unakuta sasa hivi kijana wa miaka 28 30, nguvu za kiume ni haba. Uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti. Tukianzia kuhusu hata afya ya mwili, afya ya akili. Afya ya akili sasa hivi vijana wanafikiria ngono. Mimi nadiriki kusema sijafanya ndio utafiti huo, lakini kwa kutokana na ninavyoona huko mnakokwenda, nadhani 90% watu wanafikiria ngono tu, na anapomwona mwanamke basi anafikiria hilo tu basi.
Yes. Kumbuka na mwanamke anaponamia anafikiria pesa yangu.
Sasa heri hata anafikiria pesa kuliko unafikiria mwili tu. Saa zote unafikiria hivyo. Akipita tu binti basi unachofikiria sio unamwona yeye kama mwanadamu, wewe unaona ngono tu. Na ukimkuta kijana kampata msichana, basi hana simile, anataka lazima iwe leo leo leo, esifu kesho huyu msichana atakuwa amekufa, hayupo tena. Kwa hiyo ile pesa yake ndogo aliyotumia, anapokwenda na ule binti, hataki raundi moja, anataka ajitume sana, akifikiri anamkomoa yule binti bila kujua kwamba anakomoa na mwili wake, afya yake. Sasa baadaye mwisho wa siku ameshajichakaza, anaenda kuoa, nyumbani kunakuwa na matatizo, mwanamume anakuwa hakukamilika. Hilo tena inazaa tatizo lingine. Sasa mke naye atakuwa analalamika kwamba mimi sipati service niliyoitegemea kwa mume wangu, kumbe mume alishajitumia vibaya huko nyuma.
Kiafya anatakiwa ende raundi ngapi?
Inategemea hata moja kwa kijana aliyefundishwa. Sasa hivi hakuna jando na unyago, lakini walivyokuwa vijana zamani wanakwenda jandoni wakiwa na umri mkubwa, pengine miaka 15, wengine 16, 7, walikuwa wanakwenda wanafundishwa hata mara moja tu, lakini inakuwa ya uhakika.
Mamangu, wewe matusi utaweza? Dada zetu wana matusi siku hizi mamangu.
Ndio nakwambia inakuwa ya uhakika, sio ya dakika 5. Inakuwa ya uhakika, wote wanakuwa wameridhika vya kutosha. Lakini sasa hivi dakika 2 mwanamume hawezi tena hata kuendelea. Raundi yake ikifika dakika 2 mtu unashukuru. Sasa inakuwaje? Ni matatizo baba. Na 75% ya ndoa inataka mambo hayo ya kitandani.
Choka moja mbuyu chini.
Sasa inakuwa tena mpaka avute tena subira, anataka mara 5 mara 6, itakuwaje? Mara moja tu inatosha sana. Imezidi sana labda asubuhi, alfajiri mara ya pili. Lakini mara moja tu mwanamke anaridhika, mwanamke hata wiki 2.
Mama Terry, ni sahihi kwa mwanamke kumtongoza mwanaume?
Inategemea kumtongoza kwa maneno au kumtongoza kwa matendo. Maana kuna kitu sisi tulifundishwa toka inaitwa body language. Sisi tulikuwa labda kama ukimtongoza mwanamume ni body language tu, jinsi utakavyo smile ukimuona, utakavyopepesa macho yako ukimuona, ndio nakueleza sasa, na yeye anaipata loud and clear
Tupe utamu, tupe utamu, tupe utamu sasa mama. Unamtongozaje mwanaume? Unamtongozaje mwanaume kwa body language?
kwa body language. Unajua mwili haudanganyi,
Twende sasa hapo, sikilizeni vizuri eh?
mwili haudanganyi. Unapokuwa mimi leo hivi kwa mfano nikiona msichana na mvulana kama wana mahusiano wanatongozana nitajua, na kama tayari wana mahusiano nitajua, wala hawezi kunidanganya. Nasoma miili yao tu, mkono unavyokwenda, jicho linavyotazama, smile inavyokuwa, ukitaja jina la fulani uso wote unabadilika kwa raha. Mwanamke akimwona mwanamume ambaye anataka awe mpenzi wake, hata ile expression atakapokuwa amesalimiwa, ile namna atakavyofanya ile mikono, mwanamume kama kafundishwa anajua, utasikia huyu mwanamke ananitaka mimi. Au pale nikienda mimi samaki, huyu samaki chambo itanasa tu. Na mwanamke naye ambaye kafundishwa anajua, akimwona mwanamume anajua tu huyu mwanamume ananitaka. Hata kama mwanamume akusema neno, hata ajikaushe vipi, lakini ile namna yake tu unajua.
Namna ipi sasa hiyo Mama Terry?
Ndio hiyo sasa nitaielezaje? Na mimi nasema body language ni sawa, unataka nieleze vipi ile namna anavyo.
Umezungumzia macho.
Wewe kwa mfano nikikuona na msichana unamtaka msichana, mimi nitajua. Nitakuangalia tu nitajua.
Wadada siku hizi wanaonekana kutumia maumbile yao ya mili, especially wadada waliobarikiwa kuwa na maumbile makubwa.
labda makalio makubwa, inaonekana kama ni silaha ya kivita, ni silaha kubwa sasa hivi ya kumshawishi mwanaume kuweza kumvuta katika himaya yake. Hiyo ina nafasi gani katika ushawishi?
Ile inaleta kishawishi, ushawishi wa ngono. Haileti ushawishi wa kwamba bwana nataka kuwa na wewe au nakupenda. Ule sasa ni ushawishi wa ngono. Na ilikuwa tena ukionekana kwamba una makalio ndio unaambiwa uyabane kweli kweli, kama vile attention, unatembea kama robot, unabana kabisa. Sasa hivi mimi nashangaa, unamwona mtu anatembea unafikiri anacheza sindimba. Yani anajitikisa inapita, yani hasa namna ile ya kujitikisa, yani mpaka mwishoni inakuwa tena kama inaudhi. Kwa sisi tunaofahamu, unatazama unajua yule msungo hakuchezwa yule. Mwali huyu hakufundishwa maskini, unamwonea huruma tu. Sasa kama hakufundishwa tunasema msungo, huyu msungo hana nyakanga huyu, hakufundishwa maskini. Na mamake vile vile pengine msungo, maana mamake angemfundisha.
Nashukuru sana kwa support yako vile ambavyo umenipa time yako, kwa sababu tupo wengi sana, na kama umetuchagua sisi kwa time yako kutuangalia, amini kwamba umetisha sana. Hii ni Mchezakwao. Leo tupo na Mama Terry, tunazungumza vitu vingi sana katika Mchezakwao. Tupo tunazungumzia malezi, tupo tunazungumzia mahusiano, lakini pia tupo tunamfahamu na kumchambua Mama Terry yeye mwenyewe. Wengi sana mlikuwa mnauliza Mama Terry yupo wapi? Naamini mpaka time hapa mmeshaweza kufahamu kwamba yupo wapi, alikuwa wapi, nini ambacho anafanya. Irene Beauty Point ndio point pekee mjini ya kuhakikisha kwamba mdada, muonekano wako unakuwa maridadi na unakuwa nadhifu kila wakati. Kama utakuwa ni msichana, kama unakuwa ni demu mzuri kama Mama Terry alivyosema, basi iwe mzuri zaidi, pita kwa Irene. Yupo Kinondoni Biafra, lakini pia yupo Mtoni Kijichi. Mama Terry, sasa hivi tuna kitu kinaitwa mitandao. Mitandao ya kijamii. Tuna Instagram, tuna Facebook, tuna Twitter, tuna Tango, tuna Badoo, tuna Imo, mingi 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 mingi, WhatsApp, yes.
Ndio. Tuna WhatsApp.
Mitandao ya kijamii ina msaada gani katika kujenga mahusiano yetu, lakini pia mitandao ya kijamii ina hasara gani katika kubomoa mahusiano yetu?
Sasa tulizungumzia kwamba faida na hasara. Hasara kama hivyo, kwamba watu hawana shughuli wanaofanya, unakuta mtu kwenye magrupu 10, 20, lakini pia kwenye mitandao yote ya kijamii kila siku ni udaku anaangalia. Sasa faida kubwa kwa katika mahusiano ambao kwa kweli inabidi lazima niizungumzie, unataka kumjua msichana wako ameficha kucha zake, angalia kwenye mitandao ya kijamii yuko kwenye nini na nini na nini. Unakuta msichana yuko kwenye zote, sawa, hamna ubaya, lakini je, anachangia nini vile anavyochangia? Lakini kule kule unaweza ukajua marafiki zake na hata ndugu zake. Kwa mfano kwenye Facebook unaweza ukajua huyu sijui kaposti sijui mimi anti, ama huyu kamwandika mama mdogo, au kamwandika mjomba, au kamwandika nani. Wale we pia unaweza ukaomba nao urafiki, ukawafollow, ukaona je, ni watu ambao wana heshima? Comments zile wanazopewa na watu zina heshima fulani. Unakuta kuna wengine, ama ule msichana wako kila anachoposti, je, watu wana komenti vipi? Kutokana na zile comments utaweza kumjua ni mtu wa namna gani. Na hata marafiki aliyokuwa nao kwenye mitandao kama hiyo utaweza kuanza kujua, utapata picha fulani kwamba huyu ni mtu wa namna fulani. Kama ni udaku tu wa maneno ya kuchangia, matusi, kuchamba watu na nini, angalia mwanamke kama huyu akiwa nyumbani ndio mke wako, marafiki zake watakuwa ni marafiki wa namna gani? Watamuadvise nini huyu mwanamke? Ama watamfundisha nini mwanamke huyu? Na yeye vile vile atafundisha nini watoto wake? Kama unamchukua kwamba ndio mama watoto wangu, atawafundisha nini watoto wake? Huo udaku wa kushupalia, leo fulani dada fulani kaposti nini, leo mama fulani kasemwa nini, leo msanii fulani anasema nini, vitu kama hivyo. Anashabikia watu wa namna gani? Kwa hiyo hapo, na hiyo pia ina apply kwa wavulana na wasichana vile vile, kote kote. Ndio maana wazungu wanamsemo, wanasema show me your friends I will know who you are. Nionyeshe marafiki zako nitajua we ni mtu wa namna gani.
Wakati tunaanza nilikwambia kwamba leo pia itakuwa ni miongoni mwa show bora kabisa, kwa sababu nimepata ni miongoni mwa watu bora wenye uelewa mkubwa sana juu ya hiki ambacho tunachokizungumzia. Mimi naamini kwamba tutakuwa umeenjoy vya kutosha, lakini pia tutakuwa umeelewa in deep kile ambacho tulichoweza kukizungumza mimi na Mama Terry. Lakini kama bado hujaelewa, unaweza kumtafuta Mama Terry vile vile, mkakutana, ukaja ukapata kingine kikubwa zaidi ya hiki ambacho ulichokipata. Chamu yangu imekata, mimi natamani tupige story mpaka asubuhi, lakini si unajua lazima sisi tuende off, alafu wengine wafuate vile vile. Mama Terry, kabla tujasema bye bye, cha mwisho ambacho ungependa kuzungumza na kamera ya Mchezakwao?
Mimi napenda kuwaadresi vijana tu, wazazi watakuwa na siku nyingine, maanake nawazungumzia sana. Nyinyi vijana, ujana ni moshi. Hata mimi mnavyoniona hapa nilikuwa kijana, na wote mnaowaona ambao wamefika umri wangu au wakunizidi au wa chini kidogo, wazazi wenu walikuwa vijana. Kwa hiyo hii njia mnayokwenda, si tumepita mara mia, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Nikikwambia kama hapa pana mzizi unaweza ukakukwaa ukaanguka, ama hapa pana shimo unaweza ukatumbukia, ama hapa pana jiwe linaweza likakuumiza mguu, ujue ndio hivyo. Hicho mnachokitaka kwa kweli ndiyo mipango ya Mwenyezi Mungu. Mvulana unatakiwa upate mwenza kama Adamu alivyopewa na Mungu Hawa, muwe pamoja. Na wewe binti uache wazazi uambatane na mumeo. Lakini jua kwamba wazazi waliokuzaa hukuwachagua, ni wazazi ambao wewe umejiona umezaliwa, lakini unaweza ukafanya makosa ama ukafanya jambo zuri kwa mwenzako wa maisha, kwa sababu yule unamchagua wewe mwenyewe. Sasa jambo unalochagua kama hilo huwezi ukafanya kama kamari, sio bahati nasibu, hii sio betting. Lazima uifikirie sana sana sana, huyu mtu umfahamu vya kutosha kwamba huyu ndio atakuwa mke wangu, mama watoto wangu, huyu atakuwa mume wangu, baba watoto wangu. Uwezo huo unao. Si jambo la kushabikia, si jambo la kuharakishia. Take your time. Take your time and choose wisely.
Mengi kasema Mama Terry, mimi sina cha kuongeza wala cha kupunguza. Kama yeye kasema, mimi nibishe, mimi ni nani? Na mimi kama utakaojielewa leo kwa Mama Terry, sina hakika tena lini utapata nafasi ya kuweza kuelewa. Imekuwa ni somo zuri sana kwako kijana, mzazi, popote ulipo, lichukue, weka akilini mwako, lifanyie kazi, si ndio? Kupitia marafiki wa mpenzi wako unaweza pia kujua tabia ya mpenzi wako. Ni miongoni vichache miongoni mwa vingi alivyoviongea Mama Terry. Leo tumemaliza, make sure next week tena tunakutana hapa hapa. Irene Beauty Point ndio point pekee ya uzuri na uzuri wa hapa tulipo, kama mwenyewe unavyoona. Fika hapa tutakupatia huduma zote fresh, utaonekana msichana umaridadi kabisa, uko poa. Hii Afro unapatikana Kinondoni, pia unapatikana Mtoni Kijichi. Mama Terry, asante kwa time yako. Naomba next time tukaribishe, au usishindwe kukaribia sana kwetu.
Asante sana Edi. Nashukuru sana Edi.
Edo Fabian, hii ni Star TV, Irene Beauty Point, Mama Terry, ilikuwa ni bonge moja ya collab tumemaliza leo. Bye bye.